La kwanza ni kuhusu ripoti iliyosomwa au iliyotolewa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi chini ya Profesa Mbarawa. Mheshimiwa Profesa Mbarawa, moja ya sehemu ametamka kuwa mlango wa ndege ulifunguliwa na wahudumu kwa kusaidiana na mtu ambaye alikuwa ni msafiri. Na kuna baadhi ya watu mmekuwa kama mnaipinga pinga hivyo ripoti. Labda nitoe ufafanuzi kwamba taarifa za baada ya uchunguzi huwa hazipaswi kubezwa kwa sababu ni baada ya uchunguzi. Mtakumbuka kwamba sisi tulitoa ripoti awali kwamba majeruhi walikuwa 26, nafikiri mnakumbuka vizuri. Lakini baada ya uchunguzi kukamilika vizuri, tukabaini kwamba walikuwa 24 na wawili walikuwa ni majeruhi ambao hawakuwa wasafiri. Nadhani mnaelewa vizuri hapo. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo ripoti iliyotolewa na Profesa Mbarawa ni ripoti sahihi kabisa, kwa sababu kuu moja, kwamba sisi tuliokuwa nje tuliona juhudi na jitihada zilizofanywa na wavuvi na watu wengine wengi wakiwa karibu na milango na wameizunguka ndege. Sijui mnaelewa ndugu zangu. Lakini na wenzetu wakiwa ndani, na wao ripoti inaonyesha kwamba walikuwa pia na wao wanafanya jitihada vile vile ya kufungua mlango ili watu waweze kutoka. Sasa jamani, kwa hiyo kama mlango ulifunguliwa kwa jitihada za aliye nje na jitihada za aliye ndani, maana yake ni kwamba zote hizo tuchukulie kwamba zilikuwa ni jitihada za kuwaokoa wenzetu. Sasa kilichopo ni kwamba baada ya watu kutoka ndani ya ndege, swali, je, walifikaje nchi kavu? Walijitembelea wenyewe juu ya maji au walifikishwa kwa vyombo? Je, vyombo hivyo vilimilikiwa na Precision Air au vilimilikiwa na nani? Ndio maana wanakuja watu wanaoitwa wavuvi wenye mitumbwi, kina Bwana Majaliwa wanatajwa. Kwa nini hakutajwa mtu ambaye yuko mkoa mwingine? Wanatajwa hao kwa sababu walikuwa around the premise, walikuwa pale kwenye ile eneo ambalo limefanyika haya matukio yote. Na ripoti, ndugu zangu, kwa ufafanuzi mwingine, ipo ripoti ya siku 14, ipo ripoti karibu ya miezi mitatu, na kutakuwa kuna ripoti ya mwaka mzima. Kutakuwa kuna ripoti itakayotolewa baada ya mwaka. Ripoti hizi zote wenzetu wameshachukua vifaa vinavyohitajika, wamechukua ile black box, wataangalia ma voice recorder, wataangalia na vitu gani kwa utaalamu, ndio watakuja na majawabu kwamba rubani aliambiwa, rubani hakuambiwa, rubani alitaka kufanya nini, mawasiliano yalikuwaje. Hiyo itakuja kwenye detailed report ambayo mwisho wa siku tutaipata ili tuweze kwa pamoja kuifanyia kazi. Kwa nimeona nitoe ufafanuzi jambo la kwanza kwamba ripoti iliyotolewa na Mheshimiwa Profesa Mbarawa ni ripoti sahihi. Lakini pia wale wavuvi wote na jitihada zilizokuwepo, wavuvi na wananchi kwa ujumla, hazitabezwa katika mkoa wa Kagera. Tunaendelea kuwashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo wamefanya. Na ndiyo maana hata Mheshimiwa Rais akaona ni muhimu kumchukua kijana huyo mmoja ili angalau basi aweze kuingia katika historia kwamba ni kwa sababu ya kujituma kwao haikuwezekana kuwachukua kwa wingi wao, akachukua huyu mmoja kama ishara kwamba tunawashukuru sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Na ndio maana hata mwenzangu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Bukoba amezungumzia kwamba asante haiwezi kwenda kila pahala, na mkuu wa mkoa ameandika barua kwa wahusika wote kuwashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo walifanya. Na ndio maana pia hata Mheshimiwa Rais alitoa si chini ya milioni 10 kwa lile kundi la wavuvi waliokuwa kwenye eneo lile la Nyamkazi, ili kuhakikisha kama ishara ya asante tu kwamba mmefanya kazi kubwa na mmefanya kazi nzuri. Jambo la pili, nilihudhuria mazishi mahali fulani. Mmoja kiongozi alisema watu hawa hawajafa kwa sababu Mungu alitaka, walikufa kwa sababu uwanja hauna taa. Naomba nizungumze kitu kimoja kwamba ajali ile haikupangwa, na ndio maana wapo watu wanaosema kwa nini boti ya serikali iliingia baada ya saa moja au baada ya masaa mawili au baada ya muda gani? Sasa swali, Yaani maana ni kwamba tangu ajali ya ndege ilipotokea wakati huo kwa mpaka leo, maana chombo kiwe kiko pale pale kinasubiri hiyo ajali itokee, alafu ndipo sasa, na ingekuta kile chombo kiko pale, wangesema umeona, serikali tu inajua kwamba ndege itadondoka. Kwa hiyo mwanadamu haishiwi pumzi ya maneno. Kwa naomba pia tumie kikao hiki kuonya kwamba hakuna serikali iliyozembea kwenye masuala mengine, kwenye masuala yote. Serikali iko pamoja na wananchi wake, lakini muumbaji wa kifo ni Mungu kama anavyoumba uhai. Sisi hatukuyataka haya na wala hatukuyapanga haya. Kwa hiyo isitokee kikundi cha watu ikaona pengine kiko na uspesho sana wa kuzungumza, na nimeona mpaka kwenye vyombo vya habari watu wengine wanazungumza mfano wa vyama fulani fulani, maokozi maokozi, lakini kiwaangalia wale watu kwa sura zao, hata wao wanahitaji kuokolewa. Jambo jingine kwa ufafanuzi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepokea ripoti ya awali, lakini ripoti ya awali, baadhi ya mambo ambayo yanalalamikiwa ni kwamba airport ya kwetu hapa haina tawa, airport ya kwetu hapa haina taa. Na ushauri huu unakuja baada ya ajali, na ndicho mimi wanasema hizi ni baadhi ya shauri za kinafiki ambazo zingekuja hata kabla tungeiona ukweli kuna umantiki ya ushauri wa namna hiyo. Sasa hata wewe unayejiita si kitu gani unakuja kushauri baada ya ni kama kuunga tela kwa nyuma bila kuelewa direction unayoelekea unayoenda nayo. Mimi niko ofisini hapa, sijawahi kupokea ushauri kwa mtu yoyote inayosema bwana mkuu wa mkoa weka taa, mkuu wa mkoa weka tawa kabla ya ndege. Ndege imetokea, unajua pale hamna tawa, na wewe ndio unayepandaga ndege, why unapanda ndege wakati huna tawa? Kwa hiyo unataka kujiua. Haya ni maneno ya wakosaji. Kwa ndugu zangu, naombeni sana tuelewe, Mheshimiwa Rais amepokea yafuatayo. Moja, amepokea masuala ya tawa katika uwanja wetu. Mbili, amepokea masuala ya taa katika uwanja wetu. Na tatu, amepokea proposal ya kuhusu ujenzi wa uwanja mwingine nje na hapo. Sasa haya mambo kama anayapokea, taarifa na ripoti zingine zitakazokuja kutolewa, maanake zitaonesha uwazi kwamba ni kwa sababu ya tawa ndege ilipata ajali, ni kwa sababu ya taa ndege ilipata ajali, ni kwa sababu ya kuwa karibu na maji ndio maana ndege ikapata ajali. Kwa hiyo ripoti itakuja kusema, na huko tunapotaka kwenda vile vile, je, kukoje? Tu imagine labda kwa mfano ndege hii imepata crash alafu ikawa eneo la nje na maji, maanake inawezekana ndio utakapokuja kujua umuhimu wa yale maji wakati ndege imepata crash, kwa sababu katika hali ya kawaida ndege huwa ina land kwenye maji. Kwa wavuvi ambao mtapata mafunzo, wenzetu wao wamekubali kwamba watakuwa wanafanya monitoring, watakuwa wanaangalia mara kwa mara, je, knowledge ambayo mmeipata mnaitumiaje? Kwa hiyo tumeshauriwa pia na wenzetu kwamba itafika kipindi tutakuwa tunaandaa mpaka mashindano ya kuendesha mitumbu kwenye maji, ya kudive, ili angalau tuangalie mshindi ni nani, unakaa kwa muda gani, na tukiwa tunafanya mazoezi mara kwa mara, maana hata vifaa vitakuwa vipo muda mwingi, na kama vifaa vitakuwa muda mwingi, maana yake ni kwamba vitakuwa vinatumika, tutakuwa tunajua kipi kibovu, kipi sio kibovu, kwa sababu kifaa pia kikiacha tu kwa ajili ya maokozi na kama ajali haijatokea, maana yake ni kwamba inawezekana pengine ikawa hata kibovu, unakuja kugundua kitu kimekwisha tokea. Wapo watu wanaweza kusema huo ni uzembe, lakini ndugu zanguni, hata kwenye manyumba huwa yanaungua. Kwa hiyo wenzetu hao tumewaomba kupitia kwa wenzetu wa zimamoto, maana wenzetu wa jeshi la zimamoto sehemu kubwa wanaangalia kupambana na haya majanga ya moto. Sasa kupitia kikao hiki pengine nitoe ushauri kwamba liwe ni jeshi la kuzuia na kupambana na majanga ya moto. Sasa mimi niwaombe mtafute budget kwenye ofisi yenu, waandishi wa habari wa mkoa wa Kagera wapate semina japo hata siku mbili. Semina hii iwe ni semina ya how to report issues bila kuleta panic kwa taifa, lakini vile vile iwe ni semina endelevu kuhusiana na masuala mbalimbali ya kuelimisha watu kuhusiana na majanga yanayoweza kutokea. Kundi hili la waandishi wa habari ni kubwa. Kama leo hii tunaweza tukasema siku 10 au siku 9 tunapata maarifa ya hawa wavuvi, Mimi ningeliomba angalau gharama fulani isaidie mkae na waandishi wa habari, angalau hata siku 2 mwapitishe, hata muwe na mtu wa habari kwa kwenye ofisi yenu, itawasaidia na itawatia moyo, kwa sababu tulikuwa nao kutoka asubuhi mpaka jioni na mpaka usiku, na wengine walisimama wakanyeshewa na mvua na kila kitu. Sasa sisemi kwamba ni lazima iwe hivyo, lakini oneni namna kazi nzuri pia walioifanya kama mkono wa asante kwao. Kwa hiyo hii ilikuwa ni ombi langu mimi kama mkuu wa mkoa kwamba waandishi wa habari ni sekta muhimu sana ambayo Watanzania wasijaribu tu kuilaumu.
Fursa kwako daktari na wewe nurse wa magonjwa ya binadamu kufanya kazi nje ya kazi yako ikakuingizia mpaka shilingi milioni 3 ndani ya siku 30, kwa maana ya siku mwezi mzima, si ndio? Hii ni side hustle maalum kwako daktari na nurse wa magonjwa ya binadamu. Unapata fursa ya kufanya kazi hiyo hiyo pembeni nje ya kazi yako kuu na ukajiingizia shilingi milioni 3 kwa mwezi. Ni kupitia Chapride Tanzania. Jisajili sasa hivi kwa kutuma CV yako ya kazi na kitambulisho, leseni yako ya uuguzi ama leseni yako ya udaktari kupitia email yetu ya tanzaniachapride@gmail.com au pitia 0768 885 059. Usiache hii fursa, changamkia side hustle, ndio dili.